Ana wachezaji ambao hawana international experience, hawajashiriki mashindano ya kimataifa. Na tatu, nadhani makocha walikosea upangaji wa timu jana na kufanya substitute, hawakufanya vizuri. Kwa mfano jana mechi ile Shishimbi kwa kumweka namba 10 alipwaya kabisa kabisa, alikuwa out of form. Goli la kwanza ametoa pasi mbaya yeye mwenyewe ilipodakwa ikasababishwa goli la kwanza. Alafu Ngasa na yeye ambayo kila siku wachezaji wa mpira wanaambiwa wacheze kwa firimbi, sio kwa hisia. Kwa hiyo akaamini kwamba mpira umetoka, matokeo yake ikawa kosti Yanga wakafungwa bao 2 na wenyewe wakaweza kufunga goli zuri moja. Kwa hiyo bado wanayo nafasi, wasikate tamaa.
Bado wanayo nafasi, wasikate tamaa. Ni maneno yake Alhaji Ismail Aden Rage akizungumzia kwa kikosi cha Yanga kuelekea katika mchezo wa marudiano dhidi ya Pyramids huko Misri, mchezo utakaopigwa tarehe 3 mwezi Novemba huko nchini Misri. Wakati huo huo, kikosi cha Yanga kimerejea Dar es Salaam mapema hii leo. Kwenye laini hapa ninaye afisa habari wa klabu ya Yanga ama mkuu wa idara ya habari na mawasiliano katika klabu hiyo ya Yanga, Hassan Bumbuli. Hassan Bumbuli, mmeamua kuja Dar kimya kimya?
Hapana, hata kuondoka tuliondoka kimya kimya, yaani tulisema kwamba tunaondoka tarehe ile, alafu tarehe 28 asubuhi tunarudi. Kwa hiyo haikuwa kimya kimya, tumeingia milango ya saa 4 asubuhi, na baada ya kurejea mwalimu ametoa mapumziko ya siku moja, kwa maana kwamba wachezaji wakasalimiana na familia, ila kesho asubuhi program zinaendelea kama kawaida kwa ajili ya matayarisho yetu ya mechi ya marudiano.
Na vipi uongozi umekwisha anza mkakati wa kutuma baadhi ya viongozi kwenda Misri mapema kufanya maandalizi ya kuipokea timu?
Kwa jinsi taratibu zilivyo ni kwamba mpango hakuna. Tunachokifanya ni kutumia ubalozi kwa sababu muda umetubana sana. Hizi mechi za playoff ni wiki moja tu ukiangalia, kwa maana kwamba tumecheza jana na tarehe 3 tunatakiwa turudiane. Kwa hiyo sisi tuna siku mbili hapa za kufanya mazoezi na tunasafiri tarehe 31 kama timu, lakini tukifika Paris, tukifika Cairo tunacheza, tunafanya mazoezi siku mbili, tarehe 3 tunaingia uwanjani. Kwa hiyo ni ratiba imetubana sana, muda umebana sana. Kwa hiyo hapa ni kwamba tunatumia ubalozi kwa ajili ya kufanya logistics zote za sisi kukaa kule, na kama kuondoka kiongozi basi anaweza akatangulia siku moja tu kabla.
Na vipi kuhusiana na hizi tetesi ambazo zinaenea kwamba uongozi wa klabu ya Yanga umekwisha anza mazungumzo na baadhi ya makocha akiwemo Kim Poulsen na Hans van der Pluijm? Tayari mmekwisha fanya hivyo, ina maana hamumwamini Mwinyi Zahera?
Hapana, hizo ni taarifa za mtandaoni na tuziache mitandaoni. Ikiwa taarifa rasmi za klabu basi zitatolewa na klabu, na kama zingekuwa taarifa za mtandao wa klabu basi ningeweza kuzizungumzia kwa sababu ningekuwa nina taarifa nazo za kina, lakini kwa sababu zipo kwenye mitandao mingine basi tuache zipo kwenye mitandao mingine.
Lakini uongozi umeanza kufanya hivyo.
Hapana, bado kocha wetu ni Mwinyi Zahera na tuna imani naye, tuache afanye kazi yake. Tuna mechi ngumu ya marejeano na tuna mechi zingine ambazo zinakuja za ligi kuu. Kwa hiyo kama litatokea hilo basi litatokea, lakini kwa namna yoyote ikionekana kiongozi amezungumza na kocha mwingine yoyote, haimaanishi kwamba kuwa na kocha Mwinyi Zahera basi hatuwezi kufanya mawasiliano na makocha wengine. Kwa mfano kocha wetu Hans van Pluijm anaidai klabu, ana madai yake klabuni, kwa hiyo ya tangu miaka miwili. Kwa hiyo sasa hivi anaweza akapiga simu kuulizia, anaweza akatuma email kuulizia. Kwa hiyo ni mawasiliano ya kawaida, isichukuliwe kwamba sasa hivi akionekana kiongozi wa Yanga anazungumza na kocha basi ionekane kwamba tunatafuta replacement ya Mwinyi Zahera.
Lakini wakati uongozi unasema kocha mna imani naye, wananchi wenyewe wenye timu wanaonesha kutokuwa na imani naye.
Hata hivyo ni vitu viwili tofauti. Ndio unajua kuna wakati ambao watu wanakuwa hawana imani naye kwa sababu gani? Unajua ukiangalia trend ya mashabiki jinsi unavyoona huyo Hans van Pluijm wanayemtaja leo ndo huyo huyo ambaye walisema mbinu zimemwishia, Yanga haichezi vizuri na nini na nini. Akaondoka yeye, akaingia George Lwandamina, naye hivyo hivyo wakaja wakamkubali siku za mwanzo, baadaye mwisho akasema timu inashinda bao 1-1, akaondoka George Lwandamina, amekuja Mwinyi Zahera, naye amekwenda amefanya vizuri msimu uliopita, msimu huu nao wanaanza kushinda. Kwa hiyo sisi haitupi mshabiki akisema haikufanyi wewe ukaamua hapo hapo.
Kwa hiyo na sisi tunatafakari, mwalimu anaendelea na programu zake na sisi tunaendelea, tunamwacha ajenge kikosi chake kadri alivyokuwa amehitaji, usajili umefanyika. Kwa hiyo tunaendelea kuangalia matokeo yanapokuwa. Kwa hiyo itakapofika swala la kuamuliwa kwamba tumeona maoni tuyafanyie kazi, maoni ya mashabiki wetu, basi yatafanyiwa kazi.
Huyo ni Hassan Bumbuli akizungumza nami kwa kirefu zaidi kuhusiana na tetesi hizo za kuhusu kuondolewa kwa kocha Mwinyi Zahera kufuatia matokeo yake kutokuwa mazuri akiwa na kikosi cha Yanga na ujio wa makocha wengineo kama vile Kim Poulsen pamoja na Hans van der Pluijm, na kutupilia mbali taarifa hiyo akisema kwamba ni za mitandaoni.